Ya watu wa bodaboda kuweza kuchoma magari yakipatikana kwa ajali, especially yakigonga watu wao wa bodaboda imekuwa mingi. Tumeona magari yakichomwa sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya, lakini juzi kuna hii story ambayo imewagusa watu wengi baada ya wakazi wa Vihiga County kuchoma gari ambayo ilikuwa ni ya sacco mpya, kwa sababu iligonga mmoja wao na kumuua papo hapo. Wao wakashika hiyo gari kuchoma bila kutaka kujua mtu wa bodaboda ndiye alikuwa na makosa ama ni mwenye gari ndiye alikuwa na makosa. Baadaye wakakuja wakagundua gari ambao walichoma ilikuwa yao, okay? So wakazi wa Vihiga, especially bodaboda county, waliweza kuungana wakajoin sacco. Kwa hiyo sacco wakachanga pesa kwa muda mrefu sana na wakaoda gari kutoka Mombasa. Gari ikaweza kubrandiwa vizuri na ikakuja. So hawakuwa wameshaona gari yao, hawakuwa wamesha introduce kwa gari yao. So wakati gari yao inakuja, wana expect gari inaweza ikakuja anytime kwao, especially hiyo wiki. In short, before that gari ikapatikana mahali imepata ajali bila wao kujua ni gari yao na iliua mmoja wao. So wakaivamia hiyo gari, wakaiponda mawe na wakaweza kununua mafuta na kuchoma hiyo gari ikawaka mpaka kwenye kuwa jivu. Baadaye ndo wakaambiwa kwamba gari ambayo mmeweza kuchoma ilikuwa ni gari ambayo ni yenyu ambayo mlikuwa mnangojea. So what do you think about this issue? Unaweza ukaniachia kwenye comment section. Unajua mpaka sasa hivi cases zimekuwa nyingi sana ya watu kuchoma magari ya watu. Unapata gari imepata ajali, alafu venye gari imepata ajali hivi, unapata watu wa bodaboda they don't care. They don't care kama ni mtu wa boda ndiye alikuwa reckless, wao wanakuja tu immediately bila kuchunguza, wanawasha gari, kupiga dereva, kufanya nini, vurugu nyingi. So wewe maoni yako ni gani? Unadhani ni vizuri ajali ikifanyika watu wachukue action direct na kuchoma gari ya msee, ama inafaa waketi chini waangalie makosa ilikuwa kwa nani? In case ajali ishafanyika, imefanyika, wajaribu kuona labda venye wanaweza tibu huyu jamaa kama hajakufa, ama wanaweza kucompensate aliyokufa, okay, kuliko kuweza kuchoma gari. Maoni yako ni yapi? Niwaachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.